Na utawatuliza vipi wana Simba? Ni wa kuwakusanya pamoja, kuhakikishia kwamba Simba ipo na itaendelea kuwepo.
Hali gani na ujambo, matumaini yangu ni buheri wa afya, umeamka salama. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule. Tuko na Dosa Tore Dosa dos Santos, mwamba huyu, mwamba ambaye anazungumza fact sana. Ni shabiki na mwanachama wa Young Africans, lakini mashabiki wa Yanga wenyewe kuna wakati kama wamuelewi huyu jamaa yuko upande gani, kwa namna ambavyo amejiwekea mwenyewe, msema kweli mwenyewe anajiita hivyo, msema kweli, anazungumza ule ukweli uliotukuka na uliosadikika. Kuja kupata ulumbi na ukwasi lazima uzungumze na Dosa dos Santos, Dosa Traore, mwamba kabisa huyu, mkwe wangu. Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mambo poa, umetulia?
Niko poa, Mungu mwema.
Ndio.
Jumatano leo tarehe 5 mwezi wa 8 2026.
Iliyotulia. Bado siku tatu? Bado siku tatu?
Tarehe 8 Simba Day, tarehe 9 Yanga Day, tarehe 12 Yanga na Simba ngao ya jamii Zanzibar hiyo. Tajiri anaeleweka?
Anaeleweka. Hana baya.
Tajiri anaeleweka?
Hana baya.
Safari ipo.
Safari uhakika tunakosaje?
Mimi longolongo sitaki babu. Watu wa Zanzibar wananisubiri huku.
Safari ipo.
Wameniambia Dosa tunakusubiri uje kuzungumzia Yanga na Simba huku.
Zanzibar.
Kuna watu wanaanza kupiga kelele oh Zanzibar. Lakini mimi mwamba nitakuwepo Mungu akijalia. Yes.
Dosa, Simba leo wanapiga bodaboda tour. Wanaanzia uwanja wa Uhuru, Mtoni Mtongani, Mbagala, Watemeke, wanamalizia tena Uhuru pale.
Boda boda tour. Lengo maalum ni
Lengo maalum kwa nilivyosoma maelezo yao pale, pia wanahamasisha kununua tiketi kwa wakati kama kawaida yao, lakini pia sijajua kama wataatilia pia mafuta bodaboda, tutaangalia, lakini ndio lengo ni hilo, kuhamasisha wanunue tiketi kwa wingi.
unajua wanachokifanya Simba wanakijua. Wanachokifanya Simba wanataka kurejesha hali ya utulivu ambayo imekosekana ndani ya Simba Sports Club. Nilizungumza na wewe na nitaendelea kuzungumza na wewe. Timu nyingine zina idara ya habari, zinafanya kazi kitimu work. Ahmed Ally ana idara yake ya habari, amesimama kama yeye. Lakini kupitia hii tu ambayo inaendelea, ambao wanaianza leo kuelekea Simba Day, Simba inaenda kutulia.
Simba naenda?
Kutulia.
Kwa nini uamini kwamba tour inapelekea kwamba Simba itatulia?
Simba wamekata tamaa baada ya mgongano uliotokea wajuzi wa viongozi wawili hao, si ndio? Lakini Ahmed akaona aje na falsafa nyingine ya kuwatuliza wana Simba. Na utawatuliza vipi wana Simba? Ni wa kuwakusanya pamoja, kuhakikishia kwamba Simba ipo na itaendelea kuwepo. Juzi wamechangia damu kwa pamoja, lakini wakatoa zawadi kwa kila aliyechangia damu 50 50 hiyo.
Hiyo hata kama ulikuwa hutaki kwenda kuchangia damu lazima utaenda tu.
Na hiyo hata kama kweli sio mwana Simba utakwenda.
Hata kama mwanangu.
Au unakwenda 50?
Kwa sababu 50.
50? Wewe 50 kuipata leo unafanya nini? Sio maneno Bushiri. Kwa hiyo Simba anachotokifanya kwa hivi sasa ni kutaka kuwaunganisha mashabiki wao. Ni kutaka kuleta utulivu ndani ya timu yao. Of course hali ya Simba inaonekana haiko shwari. Na utaituliza vipi? Na lazima uwakusanye pamoja kuhakikisha wanakwenda kuungana na wanaishabikia timu yao. Lakini kwenye swala la tours, kwenye swala la Simba Day, kwenye swala la shughuli kama hili, Simba ndo muasisi unajua. Yaani Simba ndo klabu ya kwanza kuanzisha matamasha makubwa. Vilabu vingine navyo vikaiga, vingine navyo vikaiga. Na sisi pia tukaja tukafanyaje? Tukaiga. Sisi tumekopi, hatujaiga.
Nimekopi. Ipi tofauti ya kukopi na kuiga sasa?
Elewa. Sisi hatujaiga, sisi tumekopi.
Kwa Simba.
Na sisi tukaweka siku ya mwananchi. Na siku imefana kweli kweli, wananchi wanafurahia, tuna enjoy, si ndio? Hii ndio shughuli za Simba. Simba ndo muasisi wa haya mambo. Kwa anachokifanya yeye anakijua, lakini pia anachokifanya ni kuhakikisha analeta hali ya utulivu ndani ya Simba. Bushiri, niombee sana Mungu anipe uhai.
Amina, nakuombea. Jana Young Africans alikuwepo Geita huko kwenye mambo yake, lakini pia hawakusita kushusha chuma beki huyu Faruku Kamara. Komara. Tunaona Yanga mnasajili sana, so safu ya ushambuliaji, so mabeki, lengo ni nini kuelekea msimu ujao Dosa?
Yanga wanatengeneza timu. Timu iliyokuwepo msimu uliopita Inawezekana wakaonekana wachache mno msimu huu utakoanza kesho kutwa.
Kwa nini?
Kwa namna ya wachezaji wanaoletwa. Kaangalia usajili wa Shalulile, Zako Ture. Lakini jana kashushwa beki mwingine. Hao ni wachezaji wa kigeni na wachezaji wanaotoka kwenye vilabu vikubwa na wana uwezo, hawawezi wakaja pale wakawekwa benchi. Hawezi wakaja pale wakaambiwa eti Mwamnyeto nani anze wasubiri wale. Huo ni uongo. Maana yake ni nini? Maana yake Yanga wanachokifanya wanataka kuitengeneza timu yao ya msimu inayokuja. Lakini usajili huu ni dhahiri kuna wachezaji ndani ya Yanga hawana nafasi msimu unaokuja.
Kama nani nani?
Bado najiuliza nafasi ya Mwamnyeto iko wapi? Bado najiuliza majeruhi ya Jobu ambayo anayo hivi sasa na mabeki wanaoletwa itakuwaje msimu unaokuja?
Sasa na Jobu Dosa.
Nimezungumzia majeruhi, sijazungumzia kiwango. Mchezaji anaweza kaondoka uwanjani akiwa kwenye kiwango bora, lakini kwa sababu wa majeraha akaja siwe fiti 100%. Lakini je, mwalimu ataendelea kumsubiri Jobu aendelee kurecover zaidi wakati kina Faruku hapo? Jibu ni hapana, si ndio? Maana yake kuna wachezaji ambao msimu uliopita kama Yanga tuliwategemea, tuliwaamini, msimu unaokuja huenda tusiwe nao kwenye kikosi
kutokana na usajili uliofanywa,
kutokana na usajili ambao Yanga wanaufanya. Lakini usajili huu wa Yanga ni dhahiri Yanga kuna hatua anataka kufika. Yanga kuna level wanahitaji kufanyaje? Kuzifikia. Lakini Yanga wanataka kutengeneza standard ambayo watani zetu walitengeneza misimu 7 nyuma.
Standard ipi Dosa?
CAF Champions League. Bushiri, kwa kiwango changu cha umri, Yanga ndo timu ya kwanza kuishuhudia kucheza fainali ya Afrika, Algeria hiyo. Lakini kwa kiwango changu cha umri, Simba ndo klabu ya kwanza kutengeneza standard kubwa kwenye CAF Champions League kwa Bongo hapa.
Dosa, tupe wasifu kidogo wa beki ambaye mmemsajili Young Africans na kumtangaza jana, kidogo tu.
Ni beki mwenye umri mkubwa wa mpira na ni beki mwenye uzoefu, lakini ni beki ambaye anatoka kwenye timu zenye ushindani wa mpira wa miguu. Kwa lugha nyepesi ni beki mzuri. Ila ili Bushiri na kuongezea mdogo wangu, kuwa na wachezaji bora, kuwa na wachezaji wazuri sio njia pekee ya wewe kukamilisha kwenda kuchukua ubingwa.
Njia pekee kukamilisha kuchukua ubingwa ni ipi?
Uwajibikaji. Mimi kila siku nasema baba hapimwi kwa kiwango cha kuacha pesa mezani. Baba anapimwa kwa kiwango chake cha uwajibikaji. Kwa hiyo umeleta mchezaji mzuri, lakini je, mchezaji huyu atakuwa mwajibikaji? Je, mchezaji huyu atapambana? Je, mchezaji huyu atakupa nidhamu? Tuliwahi kushuhudia Jonathan Sowah wakati yuko Singida Black Stars ile season 1. Angalia kiwango chake kilivyokuwa bora. Matokeo anakupa ndani ya uwanja, anakupa goli 15 plus. Maana yake ni bora, maana yake ana uwezo, si ndio? Lakini kuna kitu alikikosa.
Ni kitu gani hicho?
Alikosa uwajibikaji, alikosa nidhamu. Yanga wakashawishika sana na Jonathan Sowah, wakamtaka kwa nguvu. Mechi ya mwisho Yanga na Singida inapigwa Zanzibar. Jonathan Sowah anakwenda kutengeneza kitendo ambacho hakijamfurahisha mtu yoyote. Hata wale watu ambao walimuamini, walimuaminisha kwamba wewe utacheza Yanga, mwisho wa siku walimkataa. Walimuona adui. Lakini sasa hawa jamaa upande wa pili wakasema hivi, kama wewe ulisusa sisi tunafanyaje? Tunakula. Wakaona wakauchukua ule mzigo. Nini kilitokea?
Yale yale makamla.
Simba wamemwacha Sowah. Je, kwa sababu Sowah sio bora? No. Wamemwacha Sowah kwa sababu undisciplined.
Bila hivyo Sowah angefanya makubwa sana.
Hakuna kwa anampata. Unakuja dirisha dogo unatoa goli 10 plus, maana yake wewe ni genius.
Kwenye michezo 14.
Sio mchezo. Sasa ndio maana nikasema hivi, Yanga tumesajili wachezaji wengi wazuri.
Kila maeneo tumeleta watu, kila maeneo, lakini wachezaji hawa wanapaswa kuambiwa, kukumbushwa kwamba nidhamu inahitajika kwenye soka la Tanzania.
Tuzungumze, mmesajili beki ambaye umeniambia kwa wasifu wake ni mzuri. Ukitazama kwa namna, kwa pressure ya mpinzani wako Simba, maana tarehe 12 ndio kukutana naye, tunaanza na yeye ambaye upo karibu kukutana naye Simba. Unadhani beki huyu anaweza kucompete na safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club?
Yakina Ibrahim Doumbia,
Yakina Clatous Mwamba Lusaka na Anicet Oura, Libasse Gueye,
Lebase, Kalesto.
Bila kusahau Elie Mpanzu.
Force number 9 hiyo. Alafu manager ni Steve Barker. Twende kula mtori. Nyama tutazikuta chini.
Anaweza
Bushiri, mechi ya Yanga na Simba ukiangalia on paper Yanga ameshinda. Ukiangalia on paper Yanga amefanyaje? Ameshinda, na unaweza ukampata goli 5 plus. Lakini ukija on the pitch, mechi na mahukumu mengi sana hii. Mechi na maswali mengi mno. Na mimi nakwambia kama Yanga usipokuwa makini huo mchezo watakuja kuulizwa maswali mpaka tutakuja kusahau kwamba huyu ndio Ibrahim Doumbia.
Doumbia ambao anamsema.
Yanga usipokuwa makini watakuja kuulizwa maswali magumu na Clatous Chota Chama kuhusiana na wachezaji wao wasajili. Yanga usipokuwa makini mechi hiyo hiyo inaweza ikamtangaza Kalesto kuwa ni miongoni mwa winga bora ambao wamekuja ndani ya Simba Sports Club. Ndio maana nikakwambia hivi, tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini, lakini on paper Yanga kashashinda mechi.
On the pitch
maswali bado ni magumu.
Yatajwa kwamba ameshamalizana na Feisal Salum Abdallah Feitoto Failasuf, Zanzibar Finest. Kitokea ndo tayari Feisal Salum amekuja Young Africans pale, na tukiangalia kwenye eneo lake kuna baadhi ya wachezaji pia wapo. Tuseme Yanga mnapandanisha pandanisha. Kitu gani ambacho atakuja kuongeza Feisal? Hakuna ambaye anatoa kasoro kiwango cha Feisal, ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao anafanya vizuri sana Dosa.
Ni miongoni mwa wachezaji bora wazawa. Ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vikubwa sana Tanzania. Feisal Salum. Bushiri, kwa namna mimi ninavyoangalia mpira na kwa namna Yanga ninavyoiangalia, Yanga ina shida na eneo namba 10. Namba 10 wa Yanga ambaye ni asili kabisa ni Allan Okello. Lakini je, Allan Okello unaweza ukamtumia kwenye mashindano ya FA? Unaweza ukamtumia mashindano ya Muungano, mashindano ya Ligi Kuu, mashindano ya CAF Champions League? Maana yake Yanga kama kweli wanamhitaji Feisal Salum kama tetesi zinavyosema, huu utakuwa ni usajili mwingine bora ambao Yanga amekwenda kuufanya
kwenye dirisha hili.
Ushiri utaenjoy sana. Utaenjoy. Sisi watu wa Tanga tunapenda sifa kutokana tunazungumza sana.
Kumbe unajua kama mnapenda sifa.
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga kama taarifa zinazohusishwa kwamba Feisal anahitajika sana ama wamemsajili ama wamemalizana naye, huu utakuwa usajili mwingine bora ndani ya Yanga.
Insta story ya Feisal jana umefuatilia?
Hapana.
Jana ameweka ile goal la Beauty Beauty wakati kwa Young Africans.
Na wakati huo Feisal alikuwa anapiga nani defensive midfield. Wakati huo alikuwa anacheza namba 6, rafu nyingi, kadi nyingi. Profesa Nabi akaja akamwambia Feisal Salum, sogea juu, onyesha uwezo wako. Feisal akasogea juu mechi ya Simba na Yanga Mwanza hiyo. Katikati ya uwanja Beno Kakolanya anaangalia tu. Hatari hiyo. Kwa hiyo naendelea kusema kama Yanga wanahusishwa, kama Yanga wamemsajili Feisal, mimi naendelea kusema moja ya kitu kikubwa ambacho viongozi wa Yanga wamevifanya ni kumsajili eneo la namba 10 kuja kumsaidia Allan Okello Mashine.
Kuja kuboresha zaidi.
Yes.
Pistao. Tajwa mnyama hapo. Mnyama akaona na yeye anataka ajibu mapigo bwana. Nyinyi mmemchukua Peter Shalulile, yeye anazama ndichi kutaka kumchukua Prince Tao.
Simba anahusishwa na Pestao. Au watu wanahusisha Pestao kwenda Simba.
Yes.
Pestao Hana uwezo wa kucheza Simba Sports Club.
Kwa nini?
Eji yake kubwa. Ametumika sana. Lakini eneo analolicheza ndio changamoto kwa Percy Tau ndani ya Simba. Yaani mimi mwenyewe kama Steve Barker mpaka sasa sielewi nianze na nani, na Libasse au nianze na Kalesto. Sielewi. Alafu bado muongezee Percy Tau. Watakuja kumtukanisha Percy Tau. Percy Tau amefanya makubwa kwenye mpira wetu.
Kwa muache kwanza mpumzishe.
Percy Tau sasa hivi atakuwa tafute timu ambayo haina pressure. Timu ambayo haina matusi. Timu ambayo mashabiki wao hawasusi. Lakini kama kweli Feisal anahitaji nani, Percy Tau anahitajika na Simba, mimi nasema Simba hapa amekwama.
Imekukaje na Feisal mzee?
Mashine hiyo.
Simba amekwama.
Kwa Percy Tau hapana, si washauri. Na wapenda Simba, na wafuatilia Simba, lakini usajili wa Percy Tau ndani ya Simba, mimi kama mdau wa mpira nasema haufai ndani ya Simba.
Nilikuuliza mwanzo kabisa wakati zinafanya sajili za ndani, ni nani ambaye amefanikiwa zaidi kwenye sajili za ndani kwa wakati ule? Sasa na leo ile swali nalirudia tena. Mpaka sasa nani ambaye amefanikiwa zaidi kwa usajili wa ndani na wa nje kati ya Simba na Yanga?
Mimi naendelea kusema vile vile kwa usajili wa ndani mpaka sasa, ndani Simba amefanikiwa.
Ndani na nje,
Yes.
Kwa asilimia ngapi?
Asilimia zaidi ya 90 amefanikiwa.
Na usajili wa nje?
Ah, wanangu Bushiri na kukubali.
Sina baya.
Wanangu Kimfaida na kukubali. Hatari. Juzi alikuwa Ngorongoro kule. Mwambie anitaje taje basi.
Kwanza ujibu kwanza hili swali, usajili wa nje kati ya Simba na Young Africans nani amefanikiwa zaidi?
Bushiri mchokozi sana. Usajili wa nje
kati ya Simba na Yanga nani ambaye amefanikiwa zaidi?
Peter Shalulile. Usajili wake unaweza ukabeba wachezaji wote wa kigeni wa Simba wamesajiliwa msimu huu. Yes. Sitaki kumzungumzia Ture kwa sababu Ture simjui. Ture tunaaminishwa tu kwamba ni mchezaji mzuri, lakini bado kwenye macho yangu sijamuona. Hata kwenye clip nilivyomfuatilia bado sijamuona.
Haujaridhika.
Bado. Lakini Peter Shalulile, hata ukimuuliza mtoto mdogo ambaye kazaliwa 2000, Peter Shalulile ukoje, atakwambia one of the best striker. Kwa usajili wa Peter Shalulile inawezekana ikawa umebeba usajili wote wa Simba wa kigeni. Na ndio maana hata Yanga wakati wanamtambulisha Shalulile wametumia njia tofauti na namna walivyotambulisha wachezaji wengine.
Mara goti.
Umeelewa vizuri? Maana yake Yanga wenyewe wanatambua kwamba huyu jamaa ni mkubwa kwenye mpira. Huyu jamaa ana jina, ana mafanikio. Lazima wampe heshima kama ile. Watu wamekesha mpaka saa 8 za usiku. Sasa usajili wa Shalulile utofautisha na nani? Na Ture. Ture yenyewe jana nawaambia mashabiki kule Ushirombo, jamani mashabiki naombeni mniamini. Tukuamini nini? Tuonyeshe.
Alikuwa na trust.
Hey. Kama vile anatongoza please.
Dosa.
Yes.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana. Asante sana.
Huyo ni Dosa Dos Santos, tumezungumza mengi ya kimichezo na kama ulivyomsikia mwenyewe kwamba usajili wote wa Simba na Yanga au usajili kwa wa nje unabebwa na Peter Shalulile mwamba huyu. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule.